I want to talk about the success of life is a spiritual battle.
Kufanikiwa kimaisha
To succeed in life,
ni vita.
it's a battle.
Haleluya.
Amen.
Kufanikiwa
To succeed is a battle.
ni vita, na hasa mafanikio nasema kwanza ya nje ya mwili
First, I'm going to talk about physical success.
ni vita.
It's a battle.
Haleluya.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu
When God created man, on the first day,
siku ya kwanza, Mungu alisema akawabariki.
God said he blessed them.
Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa tangu siku ya kwanza Mungu alimbariki.
So when man was created, from that first day, God blessed him.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani
The devil,
alikosana na Mungu kabla ya mwanadamu kuumbwa.
he went against God before even the creation of man.
Kwa hiyo wakati mwanadamu anaumbwa, shetani tayari alikuwa ameshatupwa.
When man was created, the devil was already thrown to Hades.
Na neno lile baraka,
And the word blessing,
shetani alilisikia.
the devil heard it.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mimi ni mmoja wa wachungaji ambao
I'm one of the pastors
ninapinga Wakristo kuishi maisha ya mateso.
who's against Christians live a life of poverty.
Mateso ya mafanikio.
There's the trials, okay, says trials of life.
Mateso. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mafanikio
So success is a battle.
ni vita. Sio tu jambo la kufanya kazi.
It's not only a matter of working.
Ni vita.
It's a battle.
Na kitu shetani anafanya ni kuhakikisha Wakristo wanaishi maisha ya mateso.
And what the devil is doing is to make sure that Christians live a life of suffering.
Wasibarikiwe.
So they do not get blessed.
Wasiwe matajiri.
So they do not get rich.
Wasiwe na afya nzuri.
So they do not have good health.
Wasiwe na ndoa nzuri.
Not to have good marriages.
Ndio kazi yake.
That's the work of the devil.
Kwa swala la kufanikiwa
So the topic of being successful, it's a battle.
ni vita. Sio tu swala la kupanga mipango.
It's not just making plans.
Kupanga mipango ni kitu kingine na kusucceed ni kitu kingine.
You can make plans, and being successful is something else.
Na hapo kwenye kufanikiwa
And being successful within the plans that you have, That's where the battle is.
ndani ya mipango ndio kuna vita. Tumeona watu wanafanya kazi sana, hawajui pesa zinaenda wapi.
We've seen people who work a lot, but they do not know where the money is going.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeona mke na mme
We've seen a man and a wife.
wanakaa chini kumeza,
They sit down and they make calculations.
wanapanga.
They make plans.
Ghafla mmoja anaingiwa na uvivu.
And suddenly, the other person gets lazy.
Haleluya.
Amen.
Tumeona mke na mme wanapanga, mwaka huu tafanya hichi na hichi na hichi na hichi.
We've seen a man and a wife, they plan that this year we're going to do this and that and that.
Ghafla ndoa inaingia ugomvi.
And suddenly the marriage gets into problems.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo kufanikiwa
So to be successful is a battle.
ni vita. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini ni vita?
Why is it a battle?
Ni vita kwa sababu hii.
It's a battle because of this.
Nisikilize leo.
Listen to me today.
Hakuna mtu anaweza kufanikiwa akiwa neutral.
There's no one who can succeed just being neutral.
Neutral ni nini? Yaani acha nifafanue vizuri. Nyie Waingereza, dada, wewe si Mwingereza. Neutral ni nini? Okay, acha niseme hivi. Hakuna mtu anaweza kufanikiwa.
There's no
Hakuna mtu anaweza kufanikiwa
No one can succeed
bila kuchagua upande wa Mungu ama wa shetani.
without choosing the side of God or the side of the devil.
Hizi falme mbili zote zina mafanikio.
These two kingdoms, they both have success.
Sasa huwezi kufanikiwa
So you cannot succeed when you are lukewarm.
ukiwa katikati. Kwa shetani haupo na kwa Mungu haupo.
You are not on the devil's side and you are not on God's side.
Hicho ndo kinatukula sasa.
That's what's eating people.
Ili kwanza ufanikiwe, lazima uchague katika hizi falme mbili
In order for you to succeed, you have to choose between those two kingdoms.
ni wapi utasimama.
Where you were standing.
Kwa nini?
Why?
Mafanikio ya mwanadamu yanaanza rohoni.
Because the success of a human being, it starts spiritually.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo huwezi kuwa neutral kwamba kwa shetani una mguu na kwa Mungu una mguu, alafu unapigana ufanikiwe. I'm telling you, you will suffer, utapata shida.
So you cannot be in both places. You are the devil's side and also God's side. You will not win.
Mungu
God
ana mafanikio na shetani ana mafanikio.
has success, and the devil also has success.
Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kufanikiwa akiwa neutral.
Nobody will succeed if they're just neutral. They're just in the middle.
Kwanza lazima uamue kama nataka kufanikiwa, mipango niliyo nayo kati hizi falme mbili, nitaenda ufalme gani?
First, you have to make a decision. If you want to succeed, that the plans you have between these two kingdoms, which kingdom am I going to serve?
Ukienda kwa shetani
And if you're going to the devil,
atachukua mipango yako,
he will take all your plans.
atakupatia principle,
He will give you the principles.
principal kwa Kifaransa, si hivyo?
Yes.
Ili kile ulichomletea kiwe successful.
In order what you've brought in front to be successful.
Ukienda kwa Mungu, ukimpa mipango yako, Mungu atakukaribisha, lakini na yeye pia atakupatia principle.
If you go to God, if you give him your plan, God will welcome you. But also, he will give you his principles as well.
Kwa hiyo hakuna mipango inayokuwa successful bila principle.
There are no plans that will succeed without principles.
Sasa inategemea hiyo principle unayotumia
So it depends. The principle that you're using
ni ya ufalme gani.
is from which kingdom?
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hii kuhangaika, unaona watu wanahangaika,
This going around and people suffering that you see.
watu wanahangaika,
People are just troubled.
watu wanasafa, ni kwa sababu watu wako neutral.
People are suffering. It's because people are neutral.
Wako kwa shetani, kwa Mungu.
They are on the devil's side and also on God's side.
Na uweze kufanikiwa kwa kutumia principle zote mbili, ya shetani na ya Mungu, lazima, yani hii ni lazima uchague.
You cannot succeed using both principles. You must choose which one you're going to use.
Sasa ni lini utafanikiwa?
Now, when you succeed,
Inategemea sasa na yule uliyomkabidhi mipango yako.
it also depends on who you've given your plans to.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya. Kwa hiyo lazima ili ufanikiwe,
Hallelujah. It's a must in order for you to succeed,
lazima uchague ni falme gani.
you must choose which kingdom you're going to serve.
Kwa hiyo mafanikio tunayoyatafuta haya ni vita.
So success that we are looking for, it's a battle.
Tumeona watu wanaishi Goma,
We've seen people, they live in Goma, in Congo.
Kongo. Watu wanaishi Kisangani,
People live in Kisangani,
Lubumbashi, Tanzania, Dar es Salaam.
Lubumbashi, in Tanzania, Dar es Salaam.
Wako Afrika, ndugu zao wako hapa Marekani.
They're in Africa, and their relatives are here in the U.S.
Na kule Goma, Tanzania,
And in Goma, Tanzania,
wamefunga watu huku wasifanikiwe.
they've tied people back there so people will not succeed here.
Kwa sababu gani?
Why is that?
Mafanikio ni vita.
Because success is a battle.
Kuna watu hapa Columbus
There are people here in Columbus.
wanaweza kuwa wafanikiwi sio kwa sababu nyingine, kuna watu kule nyumbani wamefunga baraka zao.
They may not succeed here in America. It's not because they don't want to succeed, because people back home, they've tied their lives.
Kuna mtumishi mmoja anaitwa Paul Kalumba,
There is a servant of God called Paul Kalumba.
ni mtu wa Lubumbashi, aliokoka.
He is from Lubumbashi. He was born again.
Akasema yeye
He said
alikwenda kwa shetani akamfunga baba yake na mama yake.
he went to the devil and he tied his mother and father.
Kwa nini?
Why?
Mafanikio ni vita.
Because success is a battle.
Na mafanikio yangu na ya kwako
And my success and yours,
yamefichwa kwenye ulimwengu wa roho.
it's hidden in the spiritual realm.
Anasema dada zake,
He said his sisters, that his sister,
badada yake aliwafunga wote,
that he tied all his sisters.
hakuna aliyeolewa, wote walizaliwa kwao.
No, none of them got married. They all gave birth while they're still at home.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mafanikio ni vita.
So success is a battle.
Sio kitu rahisi.
It's not something easy.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hebu soma kitabu cha Ayubu.
We are going to read the book of Job.
Tutamalizia na Ayubu. Soma kitabu cha Ayubu.
We'll read the book of Job. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Tutasoma. Kisha Bwana akamuuliza Shetani.
8 mpaka 10.
Tutasoma kuanzia 8 mpaka 10.
Ndiyo.
Tutasoma. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Hallelujah.
Amen.
Pigia jina la Adonai makofi.
Let's clap for the word of God.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema hivi,
The Bible says this.
Shetani ni mshitaki wetu kila siku.
The devil He's our accuser every day.
Anapeleka mashitaka kwa Mungu kila siku.
He takes our problems to God every day.
Kwa nini nimekuambia mafanikio ni vita ya rohoni?
Why do I tell you success is a spiritual battle?
Ayubu
Job
alikuwa amebarikiwa sana.
He was blessed.
Na kazi ya Ayubu
In the job of the work of Job,
ilikuwa ya kusaidia wajane na mayatima.
it was to help the widows and the orphans.
Na wakati wa Ayubu hakukuwa na kanisa, Hakukuwa na Ukristo.
And at the time of Job, there was no church. There was no Christianity.
Ukisoma Job
If you read Job,
sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10.
If you read Job from chapter 1 verse 8 to 10,
Wakati ule, kwa sababu kulikuwa hakuna makanisa, Yesu alikuwa hajakuja.
at that time, At that time, because there was no churches and Christ had not come yet.
Watu ambao walikuwa wanaishi maisha matakatifu walikuwa wanaitwa wacha Bwana, yani mtu kumcha Bwana.
The people who are living a holy life are called the people with the fear of God.
Kumcha Mungu
To have the fear of God
ni tofauti na mtu kuokoka.
is different from somebody being saved.
Uelewe hili jambo. Kornelio hakuwa Mwisraeli, lakini alikuwa mtu anatoa sana, anasaidia watu.
Cornelius, he was not an Israelite. He was somebody who was giving a lot, helping people.
Na alikuwa mtu wa maombi.
And he was a prayerful person.
Biblia inamuita mcha Bwana.
The Bible calls him the man with the fear of God.
Sasa wakati wa Ayubu hakukuwa na makanisa.
At that time, there was no church.
Ayubu,
Job,
Mungu alipoona moyo wa Ayubu, Mungu alimbariki.
When God saw the heart of Job, God blessed him.
Lakini unaweza ukaona wakati shetani amekutana na Mungu,
You can see at the time when the devil met with God,
shetani anapeleka mashitaka, kwa nini Ayubu amebarikiwa?
He's taking his accusations. Why is Job blessed?
Hatuone pale shetani anasema mbona Ayubu anaomba sana.
We did not see where it says that Job is praying too much.
Mungu anamwambia shetani,
God is telling the devil,
I'm so proud
kwamba nina furaha sana with my servant Job.
na mtumishi wangu Ayubu. Ayubu anapeleka mashitaka
And Job, and the devil is taking the accusation to God that Job, he is blessed.
kwa Mungu kwamba Ayubu amebarikiwa sana, ndio maana anakupenda.
That's why he loves you.
Kwa hiyo unaweza ukaona kilichopelekwa na shetani kwa Mungu
So you can see what the devil took to God was his finance.
ni uchumi. Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali shetani anasema Ayubu anaomba sana
There's no place where say Job was praying a lot.
ama ni mtakatifu.
Oh, he's holy.
Anamwambia Mungu hapana, huyu mtu umembariki sana Bwana,
The devil is saying, you've blessed this man a lot.
ndio maana nakupenda.
That's why he loves you.
Sasa kama unaamini kwamba huyu mtu hakupendi, we toa hizo baraka zake, utaona atakukataa.
If you want to know that this man does not love you, just take all the blessings that you've given him.
Kwa hiyo unaweza ukaona pale
So you can see here
kilichopelekwa na shetani kwa Mungu katika ulimwengu wa roho ni uchumi, successful.
what the devil took to God was his success.
Kwa nini mafanikio ni vita ya rohoni?
Why is this success a spiritual battle?
Wakati Ayubu anaongea na Mungu, Ayubu alikuwa hajui.
When Job was talking to God, Job was not aware.
Maskini wa Mungu.
Poor man.
Alikuwa amelala zake,
He was just sleeping.
Anapanga mipango vizuri, biashara zinaendelea vizuri, watoto wake walikuwa wana maisha mazuri,
He's making all his plans. His businesses are going well. His children had a good life.
mke wake alikuwa anavaa vizuri, kwa sababu Ayubu ni mtu alikuwa amebarikiwa pia kimwili.
His wife dressed well. Because Job was a man who was also blessed physically.
Shetani akachukua zile baraka za mwilini za Ayubu,
But the devil, he took those physical blessings of Job and he took the file before God that this man you've blessed a lot.
akapeleka faili kwa Mungu. Huyu mtu umembariki sana, ndio maana anakupenda.
That's why he still loves you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwinjilisti huyo.
He is an evangelist.
Mpeleke kwa mama mchungaji kule darasani. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu akamwambia hapana,
And God said no.
Ayubu hanipendi kwa sababu nimembariki.
Job, he does not love me because I've blessed him.
Na ukitaka kujua mafanikio ni hatari sana,
And if you want to know that blessings are very dangerous,
angalia kilichotokea kwenye nyumba ya Ayubu.
look at what happened to the household of Job.
Shetani alipogusa mali ya Ayubu,
When the devil touched his wealth,
mtu wa kwanza kukimbia alikuwa nani?
the first person to run was who?
Mke.
His wife.
Bwana asifiwe sana. Do you understand what ninachohubiri?
Praise God. Do you understand what I'm saying?
Kwa hiyo usifikirie unachopanga na mme wako
Don't think whatever you're planning with your husband that the devil cannot see.
shetani haoni. Mtu wa kwanza ndio mimi kinachonisumbua, mtu wa kwanza kumkimbia sio hata majirani,
What's bothering me is the first person who ran from him. It's not even the neighbors.
mke wake.
It was his own wife
Amezaa naye watoto wote wale,
that he had all the children with.
akamkimbia akasema wewe utakuwa umefanya dhambi.
And she ran from him and said, you must have sinned.
Grupu la pili, marafiki watatu.
The second group, his friends, his three friends.
Nitakuja kupatia maisha ya Ayubu siku moja, nimekuja kuhubiri historia ya watumishi wa kwenye Biblia. Mtu wa grupu la pili, grupu ya pili, marafiki wale wale waliomsifia
The second group of people, it was his friends. The same people who praised him, the one who visited him.
wakamtembelea, wakamwambia tunavyoona utakuwa ulifanya dhambi, Mungu hawezi kukutesa hivi bure.
They visited him and told him, what we see. He said, you must have sinned because God cannot just do this to you.
Nini kiliguswa?
What happened?
Nini kilichoguswa?
What was touched?
Mafanikio.
His success.
Lakini kama Ayubu angekuwa mvivu wa kuomba,
But if Job was lazy in prayers,
mvivu wa kuja kanisani na mali zibaki, sidhani kama mke wake angeondoka.
he was lazy coming to church, and his wealth remained, I don't think if his wife would have left.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama tu Ayubu angepata uvivu wa mambo ya Mungu afu mali zibaki, siamini kama mke wake angeondoka kwa sababu Ayubu haombi. I don't think yule mama akili zake zilivyokuwa. Alikuwa na akili mbovu.
I don't think if Job got lazy in the things of God and still his wealth remained, his wife would have left him.
Na Ayubu akawaambia rafiki zake akasema mimi sijafanya dhambi.
And Job told his friends, I have not sinned.
Na kwa sababu pressure ilikuwa nyingi kwa Ayubu,
And because he had so much pressure on him, his wife had ran, and his friends are also attacking him.
mke amemkimbia, marafiki nao wanamuataki, Ayubu akaanza kucomplain
Job started complaining.
kwa Mungu. Ndio kosa moja alifanya, akaanza kucomplain.
He started complaining. That was one of the mistakes that he made.
Akalaani siku yake ya kuzaliwa.
He cursed the day that he was born.
Mafanikio ni vita ya rohoni.
So success, we can see, is a spiritual battle.
Ukitaka kufanikiwa, upende usipende, ni lazima katika hizi falme mbili
If you want to succeed, whether you like it or not, either in these two kingdoms, you must choose which one is going to help you.
uchague gani itakusaidia. Ukichagua shetani atakusaidia,
If you choose the devil will help you, but at the end, you're going to die.
lakini mwishowe you will dead. Biblia inasema baraka za mwana hazichangamani na majuto.
It says the blessings of God, it does not add sorrow to it.
Ni ngumu kuzipata, lakini ukizipata baraka za Yesu mpaka kizazi cha nne, pigia jina la Adonai makofi.
It's hard to get them. But when you receive the blessings of Christ, it's up to the fourth generation. Let's clap for the word of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo maisha, mafanikio ya maisha tunayoishi, kwenda warehouse, kwenda kufanya kazi ni vita.
So the success that depends on the life that we live, going to the warehouse, is actually a battle.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la pili,
Another thing,
nataka niongee nguvu ya principle katika kufanikiwa.
I want to talk about the power of the principles in the success.
Hallelujah.
Hallelujah.
Benja, put the last book. Zaburi 1:1.
We're going to read the book of Psalms 1:1.
The shepherd.
Tutasoma Zaburi ya kwanza kwanza.
Oh, glory.
Moja moja. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Haleluya, soma tena.
Amen. I'll read it again. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Yes. Perfect.
Amen.
Nitaunganisha na kitabu kingine vyote pamoja. Kumbukumbu la Torati.
The book of Deuteronomy,
Yes, 8:18.
chapter 8, verse 18.
Takombaini vyote kwa sababu ya muda.
Deuteronomy 8:18.
Yes.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18.
Hallelujah.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Yes. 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 Hallelujah.
Amen.
Nitaweka yote masomo mawili, maandiko mawili. Sasa nataka niseme hivi. Tumeona vile ambavyo mafanikio ni vita katika ulimwengu wa roho.
We can see that success is a battle in the spirit realm.
Na Biblia inatupatia proof kwenye kitabu cha Ayubu.
And the Bible gives us proof from the book of Job.
Alianza kupiganishwa bila yeye kujua katika ulimwengu wa mwili.
He started going into battle without him being aware.
Na target ya shetani ilikuwa ni mali.
And the attack of the devil was his wealth.
Hakuwa anaja na maombi.
He was not worried about his prayers.
Shetani anajua kuna watu wengi wanaomba na mbinguni hawatafika. Anajua hilo.
The devil knows a lot of people are praying and they will not make it to heaven.
Yaani shetani anajua kabisa kuna watu wanaombaga, kuna watu wanafunga na mbinguni hawataenda.
The devil knows there are people who are fasting and there are people who are praying, but they will not make it to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua.
He knows that.
Nilikwambia shetani amepewa nguvu na Mungu
I told you that the devil was given power by God while he was still in heaven.
akiwa mbinguni. Alipotupwa, Mungu alimwachia nguvu.
But when he was thrown out, God still left him with his powers.
Akatoa upako.
But he took out the anointing.
Basi ndio maana shetani anaweza kuona maisha ya mtoto anapozaliwa mpaka atakapoishia. Nilikwambia hili.
That's why I told you the devil can see the life of a child from the time he was born until his death.
Shetani anajua huyu na huyu na huyu na huyu ni member tu, but kwenye ufalme wa rohoni hawani affect chochote.
The devil knows that this and that person, they're just members of the church, but they're not doing anything to the kingdom of God.
Hatua ya pili nataka niongelee nguvu ya principle katika kufanikiwa,
The second step that I want to talk about, that the power of the principles in your success.
ambayo Wakristo wengi sana wanaignore hili jambo la principle, kanuni.
That many Christians are avoiding it, the principles.
Jambo la kwanza, sisi hatuishi kwa miujiza,
The first thing, us, we do not live by miracles.
tunaishi kwa principle.
We live by principles.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hatuishi kwa miracle.
We do not live in miracles.
Mama pasa, hatuishi kwa miracle.
We do not live in miracles.
Tunaishi kwa principle Mungu aliziweka kwenye Biblia, neno.
We live by the principles of God that's given us in the Bible.
Nini maana ya muujiza?
What does it mean about miracle?
Acha nikwambie maana ya muujiza.
What is a miracle?
Acha nikwambie kwanza maana ya principle.
Let me tell you the word principle first.
Principle ni utaratibu wa kulifanya jambo litendeke.
Principle is the order of making things taking place.
Nini maana ya muujiza?
What's the meaning of a miracle?
Muujiza ni uweza wa Mungu
A miracle is the power of God
wa kutenda jambo bila principle kuapply.
is to do something without having any principles.
Hivi vitu viwili vinachanganya Wakristo.
These are two things that confuse Christians.
Principle ni nini?
What are principles?
Principle ni hii miezi mitano imebaki
That these 5 months remaining
kabla ya 2027 ifike,
before December 31st,
nataka labda niwe nimesave dola 20,000.
maybe I want to save $20,000.
Nitasevuje $20,000?
How can I save $20,000?
Niongeze kazi ya pili, mme aongeze kazi ya pili, tuwe na kazi nne.
Whether I get another job or my husband gets another job, then we have 4 jobs.
Zile kazi ninazoongea ndio principle
The jobs that you are adding is the principle you're applying in order for you to save the 20,000 you want.
ili uweze kusave 20,000. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio principle.
Those are the principles.
Sasa kwa nini ni principle?
Why is it a principle?
Deuteronomy
Deuteronomy, God is telling the Israelites,
Mungu anawaambia Waisraeli, utamkumbuka Bwana Mungu wako akupaye nini?
nguvu za kupata uwezo.
Inasema akupaye utajiri.
No.
Inasema akupaye nguvu
Nguvu. Who gives you strength to get wealth.
ya kupata nini? Utajiri. Sasa zile nguvu ambazo Mungu anatupatia
So the strength that God gives us,
ndio zinatusaidia sisi kwenda kuapply kwenye zile principle, ile mipango. Sasa
that's what gives us the ability to go to apply to the principles that we have.
unaweza kufanya kazi mbili kama una nguvu.
Can you do two jobs if you do not have strength?
Haleluya. Kwa hiyo nguvu Mungu amekupatia kwanza hata ya mwili.
Amen. So the strength that God has given you, just the physical strength.
Ukifanya kazi mbili ama ufanye kazi tatu, malengo ni kwamba before ya December niyo nimesave 20,000.
If you work two jobs or you work three jobs, so the purpose is that by the end of December, I would have saved 20,000.
Sasa ile kazi ya pili na ya tatu ambayo unafanya
So the second and third jobs that you're doing,
ndiyo principle ile Mungu anaongelea hapa.
that's the principle that God is talking about.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio principle.
That's the principle.
Muujiza ni nini?
What is a miracle?
Muujiza ni huu.
This is a miracle.
Nataka before ya December niwe nimesave dola 15,000 to 15,000.
I want before December 31st, I want to save about $15,000.
Nitasave aje 15,000?
How can I save 15,000?
Acha nitafute kazi mbili.
Let me look for two jobs.
Unatafuta kazi mbili.
You find two jobs.
Lakini kabla hujaanza kazi,
But before you start working,
kwa maajabu ya Mungu
but through God's miraculous ways, you come to the altar, you preach, or you sing, and the song touches somebody.
unakuja kwenye madhabahu, unahubiri ama unaimba wimbo unagusa mtu kule. Haleluya, dada anachonga anaimba.
And his sister can sing.
Alafu Roho Mtakatifu anaingia kwenye hiyo sauti,
And then the Holy Spirit enters through the voice and touches somebody.
anagusa mtu, anasema dada, umenibariki leo, nitakubariki na dola 20,000.
He says, "Sister, you have blessed me today. I will bless you $20,000."
Huo ndio muujiza.
That's a miracle.
Kwa hiyo muujiza ni kitu kinafanya kazi bila principle kuwepo,
So a miracle is something works without a principle.
na haujaji mara nyingi,
And not many times.
mina mara moja moja tu
This happens just a few times.
hivi. Tangu Januari ni mtu gani ameshakubariki dola 500?
Since January, how many people, some people have blessed with $500?
Dada, umeshabarikiwa dola 500 ya bure mwezi mwaka huu ama 1000? Mtu anakupa tu.
Has anyone given you $500 this year?
Eh? Hata mimi kaka yako sijakupatia hata franc.
Even I, your brother, have not given even a dime.
Sasa hiyo ndo tofauti ya muujiza na principle.
That's the difference between a miracle and a principle.
Na ndio maana Yesu aliwaambia kwamba kizazi hichi hakitapewa ishara na miujiza. Akafunga ile ministry kwa sababu alijua hawa nikiendekeza kuwapa mikate watamjua Mungu upande mmoja, watajua Mungu anayebariki, hawatajua Mungu ni Mungu wa principle.
That's why Jesus said this generation will not receive signs and wonders, because Jesus knew that this generation will just want to receive bread. They will not want to know God.
Sasa hizi principle
So these principles,
ili sasa na zenyewe ziwe unaona vile ili ziwe successful,
so in order for these principles to be successful, we're going back.
tunarudi, lazima uchague ni kingdom gani
You must decide which kingdom you're serving,
utakabidhi your principle
that you will give your principles to, in order for them to succeed.
ili iwe successful. Watoto wa Mungu, usidanganywe, mafanikio yanakuja sehemu mbili:
Children of God, don't be deceived. Success comes in two ways,
Shetani, Mungu.
whether it's from the devil or from God.
Hata tuombe hapa usiku na mchana, tunaona moto umetanda ili wingu. Ukitoka tu nje pale ikifika saa 10 utasikia tu njaa.
We may pray here day and night, we'll see fire come down, but as soon as you go out, you still get hungry.
Ni principle.
That is a principle that when man sinned,
Mwanadamu alipofanya dhambi, Mungu akamwambia utakula kwa jasho lako.
the God tell them, you eat by your own sweat.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo namaanisha nini?
Hallelujah. What am I talking about?
Mafanikio ya rohoni
So the spiritual success is a battle.
ni vita. Kupanga ni kitu kingine.
To plan is one thing.
Kufanya kazi ni kitu kingine.
To do work, to work is something else.
Kufanikiwa ni kitu kingine.
And to succeed is something else.
Narudia tena.
I'm repeating.
Kufanya kazi ni kitu kingine, Kupanga ni kitu kingine, na kufanikiwa ni kitu kingine.
To work is something else. To plan is something. And to succeed is something else.
Ndio maana katika theolojia ya Biblia,
That's why in theology, for us Christians, we say this.
kwa sisi wa Kristo, tunasema hivi, ukiwa unaishi hapa duniani,
If you are living here on earth,
uishi kama Yesu atakuja kesho,
you do not live like Christ is coming tomorrow.
ili maisha yako ya rohoni
So that your spiritual life,
uwe na utayari Yesu akija atakubeba.
you have to be ready that when Christ comes, he'll take you.
Jambo la pili, ukiwa unaishi hapa duniani kwa maisha ya mwili,
The second thing, when you are living here on earth, in this, like just a physical life,
panga mipango hata kama ni miaka 10 mbele, wewe panga, kwa sababu hakuna mtu anajua Yesu siku atakuja.
plan your life 10 years ahead because nobody knows when Jesus is coming.
Lakini ukiwa unaingia kwenye maombi
But when you're going to prayer,
kwa principle moja tu kwamba Yesu kesho atakuja,
just it's one principle, Jesus is coming back tomorrow.
you will die poor.
You are going to die poor.
Kwa hiyo kiroho
So spiritually,
ishi kama Yesu atakuja kesho,
live like Jesus is coming back tomorrow.
kwa sababu ukiishi kiroho hivyo
If you live like that spiritually,
itakusaidia sana kutunza maisha yako kuwa masafi.
it's going to help you a lot to protect your life so you can be holy.
Ukija kiroho, weka mipango ya miaka 10.
So when you come physically, make plans for 10 years ahead.
Kwa nini?
Why?
Haujui
Because you don't know when he's coming back.
atakuja lini. Kwa hiyo unakuwa na utayari kote.
So you are ready in both life ways.
Kama hakuja kesho, nitaendelea kutumikia mipango yangu,
So if he's coming tomorrow, I will continue to serve my plans.
na kama akija kesho atanikuta niko tayari.
And if he comes tomorrow, he will still find me ready.
Pigia jina la Adonai makofi.
Let's clap for the word of God.
Sasa kwa nini nimeleta hilo somo?
Why did I bring this topic?
Nimeleta hili somo kwa sababu watu wengi wanaignore sana maisha ya rohoni kwenye upande wa kufanikiwa.
I brought this topic because a lot of people ignore the spiritual life in the side of success.
Zaburi inasema hivi,
Some say this,
watu wengi pia wamekosa kufanikiwa kwa sababu ya kukaa kwenye watu ambao wana mchezo.
that many people, yes, sir. It says that a lot of people have not succeeded because they sit among mockers.
Heri mtu yule,
It's blessed is the person that
inasema nini? Na kuketi na kukaa barazani, kwenye barazani nini kwa Kifaransa?
God. Okay.
Chambre, chambre ni chumba. Salo.
Psalms 1:1.
Na kukaa kusalo ya watu wenye bana mchezo.
And those who sit with mockers.
Sasa watu wanachanganya vitu viwili, kuna tofauti ya kuchukia mtu na tofauti ya kumwepuka mtu kwa sababu hakusaidii kwenye maisha.
There's a difference between avoiding somebody and hating somebody.
Kwa sababu hukuitwa kuwa rafiki ya kila mtu pia.
You are not called to be everybody's friend.
Haleluya.
Amen.
Hili jambo mtu ukihubiri hivi watu wanasema yule mtu ana kiburi.
When you preach,
Upende usipende, huwezi kupingana na Biblia. Haukuitwa kuwa rafiki, huwezi kuwa rafiki ya kila mtu.
you cannot be a friend to everybody.
Na pia na wewe hauwezi kukosa kuwa na watu.
But also you cannot avoid being around people.
Ni vitu vya kubalance.
These are things that you need to balance.
Sasa Zaburi inasema
So Psalm says,
watu ambao wewe umewachagua kuwa karibu na wewe
the people that you've chosen to be close to you,
wanaweza pia kuwa msaada wa wewe kufanikiwa ama kufa.
they can be an aid to you whether to succeed or to die in both lives, spiritually and physically.
Maisha yote, rohoni na mwili. Haleluya.
Amen.
Kuna watu saizi hapa hivi wana kazi moja, lakini anasema baada ya miaka 16 lazima nitanunua my dream house.
There are people here only have one job, but they know after certain years they're going to buy their dream home.
Kuna mtu mmoja akaniambia kwamba pastor, wewe sasa mbona unajenga jenga tu Marekani, mbona ujengi kule kijijini? Nikamwambia hivi, mimi mke wangu yuko wapi?
Somebody asked me, Pastor, why are you just building in America? You don't build in the village. I told them my wife is here in America.
Haya mahubiri haya
This preaching
hayapo.
is not there.
Kunena kwa lugha tu hakutoshi,
Just speaking in tongues itself is not enough.
kwa sababu bado tunaishi, tunahitaji vyote, kunena na kufanikiwa.
Because we still live. We need both to speak in tongues and also to succeed.
Nikamuuliza watoto wangu mimi wako wapi?
I asked them, where are my children?
Si wako Marekani?
They're in America.
Na watoto watatu.
I I only have 3 children, and they're all in America.
Wako Marekani. Na katika hao watatu, wawili wamezaliwa hapa.
And with those 3, 2 are born here.
Mwingine ametoka Afrika.
One of them came from Africa.
Mke wangu yuko Marekani.
My wife is in America.
Mimi mwenyewe niko wapi?
I'm here also in America.
Nitawezaje kwenda kujenga kule ambako kwanza baba yangu hayupo, baba yangu ameshakufa, mama yangu hayupo, nijenge kule sijui kule Kazimia?
How can I build a house in a village when my mother has passed and my dad has passed?
Ndio mimi nimetoka huko Kongo ya Ubwari.
That's where I'm from.
Nitaanza kwanza huku.
I'll start first here.
Kule ni nyumbani.
That's home.
Na kwenyewe nitajenga nyumba nzuri.
I'll also build a good house there.
Siku nitakwenda kutembea, nitalala kwenye nyumba yangu.
I will go and visit. I will sleep in my own house.
Lakini siwezi kuanza kuweka miradi kule
But I cannot start making plans back in the village, and my children are here.
na watoto wangu wako hapa. Biblia inasema nini? Asiyejali wa nyumba yake ni nini? Ni mbaya kuliko nini? Ndio maana nawaambia wanaume wa kalili kanisa, mwanaume ni majukumu, acha kuwa lazy, kulalalala. Haleluya. Mwanaume analala Sunday hawezi kuamka, mwanaume analala, mwanaume sio mtu wa kulala. Mwanaume anatakiwa anafanya kazi 5 na Jumapili unakuja kanisani. Ndio wanaume tunataka, pigie Bwana makofi.
I keep on telling this church, we don't want a lazy man who sleeps even on Sunday.
Na huku unasoma, kazi ni 5, unasoma na kanisani unakuja.
We want men who work 5 jobs, they come to church and they go to school too.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa nini naongea haya mambo?
Why am I talking this thing?
Mafanikio ni vita.
That success is a battle.
Ni vita.
It's a battle.
Oh, mchungaji, tukujengee kanyumba nyumba ya kanisa, kila mwisho wa mwezi tunakupatia kamshahara kadii mile. Nilisema mimi nitafanya kazi, sitaki ya maisha ya wakati. Mchungaji anakaa nyuma ya kanisa, ndiye mtu mpaka mgongo unapinda. Kila mwisho wa mwezi natarajia kabasha kutoka kwa serikali wa kanisa. Nilikataa hayo maisha. Nikasema Mungu, mimi nitakutumikia, lakini pia nitatumika kimwili. Pigie Bwana makofi.
I did not want to be a pastor who the church builds a home and they give you a paycheck every month.
Kwa hiyo mafanikio ni vita.
I said, so success is a battle.
Sasa ninapomalizia,
As I finish,
shida inatokea wapi?
where does the problem come?
Principle
It's the principles.
ndio kimeangamiza vijana wetu.
That's what destroyed a lot of young men.
Na huwezi kufanikiwa bila Mungu.
And you cannot succeed without God.
Sasa kwa nini hatufanikiwi?
Why don't we succeed?
Ni kwa sababu kwanza sisi tuko kote.
It's first because we are neutral.
Huyu anayetafuta huyu, yeye yuko kote, kwa shetani yuko, kwa Mungu yupo.
The person who's searching, they are in both places. They are the devil and also at God's house.
Kwa hiyo hata unapofanya kazi,
Even when you're working,
Mungu anakupa nguvu za kufanya kazi.
God gives you the strength to work.
Ili kazi kupatie matokeo,
In order for the work to give you success,
ni lazima udepende kwenye kingdom ya Mungu 100%.
you must give yourself to the kingdom of God 100%.
Usipomweka Mungu kwenye mipango yako
If you do not put God in your plans and your wealth,
na mali yako, wachawi watakuchezea.
the witches will play with you.
Utawekwa kwenye chupa kama Nigeria wanavyowekana kwenye chupa.
You found yourself in a bottle like the Nigerians do.
Kuna movie kule Nigeria walikuwa wanaweka mtu kwenye chupa.
There's a movie in Nigeria. They used to put a person in a bottle.
Acha nikwambie, kwenye shule ya Biblia kuna somo linaitwa demons,
In biblical school, there's a called demonology.
subject inaitwa demons and how they operate.
It's about demons and how they operate.
Nikwambie kitu,
Let me tell you something.
hizi movie mnazoona hizi sio movie, ni reality.
The movies that you see, there are no movies here. It ni ukweli.
Wenyewe wanafanya tu kama vile kuburudisha watu, lakini chochote wanacho act is true.
Yes. Yeah. Whatever that you see in the movies is true. You might think they're just acting, but it's the reality.
Kwa hiyo wanachukua mtu wanaweka kwenye chupa alafu wanamfunga.
So they take a person, they put them in the bottle, and they tie the bottle.
Wewe unafikiri yule mtu anakauka ameweka kwenye chupa,
You think that person is really in a bottle.
lakini yule mtu kule anatembea, anakwenda sokoni, anakwenda kwa kazi, lakini katika ulimwengu wa roho amewekwa kwenye nini?
The person is walking around. They go to the market. They go to the jobs.
Kwenye chupa.
But in the spiritual realm, they're in a bottle.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mafanikio yote ambayo kingdom yako ya Mungu kumkabidhi Mungu, shetani atakuchezea.
Because any of your success or your plans, you do not commit them to God, the devil will play with you.
Kuna mama mmoja alipewa pesa
There's a lady was given money
ya kufanya biashara.
to do business.
Yule mama akaanza kufanya biashara.
This woman started doing business.
Yule aliyemkopesha hela
The one who gave her the money,
Sababu yake kubwa ilikuwa ni kwamba mtu akifanya biashara ile faida yote, yani mtu anakupatia pesa kufanya biashara, lakini ukifanya biashara unamfanyia yeye.
So her plan, the person who gave her the money, the plan was whatever they gave you the plan, all the profits goes back to her.
Sasa yule mama alipopewa ile hela na yule mama mwenzake,
So when the lady was given the money by the lady,
ni ushuhuda wa Paulo Kalumba.
this is a true thing, it's a testimony.
Yule mama kila akiuza anachukua tithe anapeleka kanisani.
So every time that she's selling, she takes the tithe and takes it to church.
Yule mama aliyempatia hela
So the lady who gave her the money,
akagundua kuna nguvu kwenye pesa yule mama ambayo inamfanya asifaidike na yeye.
so she found out that there's power in the money that she was given, and that does not make her succeed.
Akaenda kuambia wenzake, yule mama amenishinda.
She went to tell the others that I cannot deal with that woman.
Unajua kwa nini alimshinda?
You know why she couldn't?
Ni kwa sababu hivi, mtu unapofanikiwa kimwili
It's because when somebody is blessed physically and you stand with the principles of God, of giving to help others,
na unasimama na principle ya Mungu ya kutoa, kusaidia watu, hakuna vile shetani anaweza kugusa hiyo mali hata kama hujaokoka.
there's no way that the devil will touch that money, even if you are not saved.
Watu wengi sana ambao hawajaokoka
Many people who are not saved,
na wanatoa, wanasaidia wajane, wanasaidia mayatima. Hii ndio principle ya pesa,
they help the orphans and they help the widows.
wanafanikiwa.
They succeed.
Lakini huyo Mkristo ambaye yeye amefanikiwa
But this Christian who is successful,
na ananena kwa lugha,
and they speak in tongues,
alafu mafanikio yake yanakuwa hayako kwenye principle ya Mungu, atabaki kunena kwa lugha, akiombea watu watapona, lakini nakwambia ukweli, kimwili atakufa maskini.
the success or the plans are not committed to God. They will speak in tongues, they will heal the sick, but they will not get rich.
Na kazi ya shetani ni kuhakikisha Wakristo wanaishi maisha ya mateso.
And the work of the devil is to make sure that Christians are living a life of suffering.
Ndio maana nimekupatia kitabu cha Ayubu.
That's why I gave you the book of Job.
Alikuwa amelala, biashara inaendelea, lakini katika ulimwengu wa roho wamepeleka faili kwa Mungu.
He was sleeping. His business was still going on. But in the spiritual realm, they've taken his file to God.
Wanamwambia huyu mtu
They're telling God, this person,
anakutumikia kwa sababu amefanikiwa sana.
that he's serving you because he's wealthy.
Kwa hiyo unaweza kuona mashitaka ya Ayubu
You can see that the accusations of Job, it was for his finances.
yalikuwa ya kiuchumi. Haleluya.
Hallelujah.
Yalikuwa ya nini? Ya kiuchumi.
What was it for? It was financial accusation.
Shetani alipresent faili kwa Mungu
The devil presented the file to God.
kwa sababu ya uchumi wa Ayubu akapresent pa.
Because of the wealth that Job had, he sent the file to God.
Angalia ndani ya ile faili iliyopelekwa kwa Mungu,
Look inside the file that was taken to God.
hakukuwa na neno kumcha Mungu.
There was no word fear of God.
Wewe unampenda, oh, umemzunguka sana, umemfunga. Oh Bwana, huyu mtu amefanikiwa sana. Mungu akasema okay, ukitaka kujua kwamba Ayubu kwanza kinyume na mali ananipenda, kaguse yeye.
For he said, if you want to test and see if Job really loves me, go touch him.
Mali zikaondoka, mwili ukaoza, watoto wakafa wote, mwamba akabaki pale.
He took this wealth. His body rot. All his children died. He stayed.
Ukisoma Ayubu sura 48,
If you read Job chapter 48,
Ayubu akashinda vita. Ndio Biblia inasema naye Ayubu akashinda ile vita.
you see that Job also won the battle.
Kwa maana Ayubu alimcha Mungu tangu ujana wake
Because Job feared God since he was a child.
na kabarikiwa zaidi ya vile alivyokuwa navyo.
And he was blessed with more than what he had.
Kwa hiyo inamaanisha nini?
So what does this mean?
Tunaweza kuwa na nguvu rohoni
We can have power spiritually
na bado katika maisha ya mwili tukawa tumeshinda.
and also in physical life we win.
Simama kwa miguu yako. Pigia Bwana makofi.
Let's stand and let's clap for the Lord. Amen.
Watu, Biblia inasema wanachangia.
People also assist.
Hallelujah.
Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Roho ya umasikini
Hallelujah. The spirit of poverty
sio roho ya Mungu.
is not the spirit of God.
Na kitu kingine hata mimi nakosea, umasikini sio roho.
And something else, poverty is not a spirit.
Tunakoseaga.
We're just making a mistake.
Umasikini sio spiriti.
A poverty is not a spirit.
Ni pepo tu shetani anatumaga kufunga watu. Sasa
It's just something that the devil sends to tie people.
nilisema siku nyingine hapa. Umasikini ni roho. Si ni hivyo?
I said poverty is a spirit.
Kuchelewa kanisani ni roho.
That being late to church is also a spirit.
Kuwa mchoyo ni roho.
To be stingy is also a spirit.
Kutokusalimia watu ni roho.
Not to say hello to people is a spirit.
Sasa hizo roho zote ukiwa nazo, ukilala utaamka.
If you have all these spirits and you go to bed, will you wake up?
Haleluya. Kwa hiyo sio roho, ni pepo tu.
Amen. So it's not just a spirit.
Lakini watoto wa Mungu, naombea Mungu kanisa hili.
I'm praying that this church, that the plans you have, may God make it possible.
Mipango ulio nayo Mungu aifanyikishe. Mungu akufanyikishe mwaka huu.
May God make it successful this year.
Wanaotafuta pepa, Mungu apewe pepa.
May those who want papers, may God give them papers.
Wanaosoma wasomeni.
May those who are going to school succeed.
Dada Eliza amemaliza unasi.
Sister Eliza just finished her nursing school.
Nataka siku moja tukipeleka mtu pale anafanyia operation, wewe ndio doctor.
I want people to be doctors.
Hallelujah. Hiyo ndio njia tu ya kuondokana na umasikini. Hizi ndio principle.
It's just a way to end the poverty.
Wafanya biashara wa kanisa lifanyeni biashara, msiogope.
Businessmen do businesses.
Tunataka kanisa la watu pia waliobarikiwa kimwili.
We want a church that the people also blessed physically.
Na tuweze kubarikiwa kimwili kama tutiani moyo.
We cannot be blessed physically if we do not encourage each other.
Hallelujah. Ambao hawana kazi, Mungu awape kazi.
Those who don't have jobs, may God give them jobs.
Kwa jina la Yesu. Tumekataa maisha ya mateso.
We refuse the life of suffering.
Biblia inasema kwamba sisi hatutakopa, bali tutafanya nini? Tutakopesha. Hallelujah.
That we will not borrow, but we'll be lenders.
Swala la kufanya kazi,
The topic of work.
hauhitaji Roho Mtakatifu kuja usiku kukuambia.
You do not need the Holy Spirit to tell you when to go to work.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaotafuta pepa Marekani, Mungu apatie pepa kwenye kanisa hili in the name of Jesus.
For those who want papers in this country, may God give you papers.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Amen. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, jambo hili linanitesa mimi, sitaki washirika wa kanisa hili wawe maskini kimwili.
I don't want the members of this church to be poor.
Hallelujah. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wangapi wanataka Mungu awabariki kabla mwaka hujaisha?
How many want God to bless them before the end of the year?
Haya, kuja hapa tuombe dakika 5. Sisi wote kujeni, let's pray.
Let's come up so we all pray together.
Nataka tuombe kwa ujumla. Kuja hapa mbele tuombe.
Let's all come in front so we pray together.
Miezi hii mitano imebaki.
These 5 months that remaining, may God do something in your life.
Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Kujeni tuombe. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Tumebaki na miezi 5 mwaka uishe.
We are left with 5 months.
Ndani ya miezi 5 Mungu haonekane.
That within the 5 months, may God be seen.
Tunataka shuhuda tukija kwenye Bwana tuje tuwe na shuhuda.
We want testimonies when we come to New Year service.
Hallelujah. Tutakuwa na ibada kubwa hapa ya kupokea mwaka. Tunataka shuhuda.
We want to see testimonies.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Amen. Katika jina la Yesu.
Niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse tena. Kujeni hapa. Ninaomba Baba, uniguse tena, niguse. Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo, kile ambacho nataka Mungu akutendee kitamke kwenye madhabahu hii.
What you want God to do for you, say it right now.
Haya mahitaji yaliyowekwa hapa tangu wakati wa semina, kuna watu tayari wametendewa.
The prayer requests that are here, God has already done some.
In the name of Jesus. Kuna mama alikuja hapa Marekani, alikuwa na spirit ya monitoring spirit, roho ya kufuatiliwa.
A lady was here, she's American. She had a monitoring spirit.
Lakini tukamwambia kuja kanisani na tukamwombea na Bwana ametenda.
We told her to come to church and we prayed for her and God did it.
Atakuja kwenye semina. Kile unataka Mungu akutendee miezi hii 5, Bwana atakwenda kutenda in the name of Jesus.
Whatever you want God to do for you, God will do it.
Lakini kama mchungaji wa kanisa hili, mmoja ya jambo ninakataa ni memba ninaoongoza kuwa maskini.
But as a pastor of this church, one of the things I refuse is for the members to be poor.
Roho ya utajiri iko juu yako.
That the spirit of wealth is upon you.
Na kuhubiri mafanikio kwenye kanisa sio dhambi.
And to preach about wealth is not a sin.
Hallelujah. Bora tu ya ubiri kibibilia.
Only you should preach it in biblically.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo watoto wako wamekuja hapa mbele. Bwana, unajua haja ya mioyo yao. Mwezi huu ni mwezi wa 8. Baba, tumebakisha miezi michache kufika Disemba. In the name of Jesus. Kuna watu wako hapa Bwana wanahitaji, wengine wana mipango. Oh, in the name of Jesus. Ulisema mipango ni ya mwanadamu, lakini aliye na jawabu la ulimi ni wewe. Baba, mchana wa leo kwenye ibada hii ninaomba Roho Mtakatifu aguse maisha yao kwa jina la Yesu. Kila roho ya poverty kwa jina la Yesu, vifungo vya rohoni in the name of Jesus, na vifungue in the name of Jesus. Ukawainue watoto wako, ukawainue watoto wako. Wengine watakuja hapa mioyo yao ikiwa imejaa furaha, wengine watakuja na temonyaje, Wengine watakuja na shuhuda, wengine watakuja wanalia kwa maajabu uliyotenda. Tumeona watu hapa kanisani Bwana wamepanga vitu na wamewafanikisha na wamemaliza na wataendelea. Oh Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, nimekuja mbele zako mchana wa leo. Biblia inasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwako Baba linawezekana. Nalifunika kanisa lako, kila haja ya moyo wa mtu aliye hapa mbele Bwana, kutana na haja ya moyo wake. Wengine ni papers, fungua milango in the name of Jesus. Ninatuma malaika kwenye migration za Marekani zikafanye kazi. Wanaohusika na pepa za watu mahali hapa, ninawaconnect na uwezo wa kiungu wa Mungu in the name, popote palipo na mkwamo, in the name of Jesus, ukafungue kwa jina la Yesu Kristo. Walio na roho ya kufanya biashara wakafanikiwe in the name of Jesus. Wale ambao wanafanya kazi na hawajui pesa zinaenda wapo, kwa jina la Yesu tunaharibu kila roho ya alaye in the name of Jesus. Watu wanafanya kazi sana lakini hawaoni mafanikio yao in the name of Jesus.
Jehova, kwa jina la Yesu.
Kila kazi ya witchcraft, kazi ya mchawi, wachawi wa Columbus wanaofunga watu, ninaharibu kazi zao in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Wengine wamefungwa kifinancial bila wao kujua, in the name of Jesus. Kila madhabahu ya kishetani kwa jina la Yesu tunaharibu.
Yes, Lord.
Riko yanda rabasanta. Mungu akawabariki, Mungu akawainue kwa utukufu wa jina lako. Monday yako imebarikiwa, Tuesday yako imebarikiwa, Wednesday yako imebarikiwa, Thursday yako imebarikiwa, Friday yako imebarikiwa, Saturday yako imebarikiwa na Sunday yako imebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Mungu awabariki na watunze,
May God bless you and protect you.
na neno hili likafanye kazi kwenye mahitaji ulio nayo.
And may this word work in the desires that you have.
Tunaweza kusalimiana nje, kunaonyesha mvua, msitoke nje.
It's raining outside.
Hallelujah.
Amen.
Tuonane Wednesday.
Let's meet on Wednesday.
Tangazo la mwisho, sorry.
Our last announcement.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tangazo la mwisho, tusikilizane kidogo dakika moja kwa sababu ya seminar inayokuja, yes, so conference.
Because of the conference that's coming up,
Tutakuwa na kifungo cha kanisa
we are going to fast as a church.
kuanzia Monday
It's from Monday
ya tarehe 24.
or Monday the 24th.
No, this coming Monday.
Not tomorrow.
Another one.
It's the Monday after.
Tutafunga kuanzia Monday mpaka siku ya Thursday.
We're going to fast from Monday until Thursday.
Kifungo hichi ni cha kanisa nzima. Usile kama unafanya kazi kubwa, sawa, inaeleweka.
Please do not eat. We understand if you're doing hard jobs.
Tunakwenda kufunga kwa ajili ya semina.
We are going to fast for the coming seminar.
Jambo lingine la mwisho kwa washirika wa kanisa, kila tunaposema tufunge,
Every time we talk about fasting, people do not fast.
watu hawafungi. Na nakwambia ukweli, ukiwa una ignore vitu vya kufunga,
If you ignore fasting, we're going back to the principles.
tunarudi kwenye principle. Kwa tunaposema tufunge kama kanisa, acha tufunge kwa muaminifu.